Bwana, jana kumepigwa michezo mingi sana ya kufuzu AFCON 2025 huko nchini Morocco, lakini moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inatazamwa sana ilikuwa ni mechi kati ya Ghana pamoja na timu ya taifa ya Angola, mchezo ambao ulimalizika kwa timu ya taifa ya Angola kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Dakika za jioni zilikuwa zimeongezwa takriban dakika 4, lakini jamaa akapata goli na mtanange kumalizika kwa taifa hilo la Angola kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0. Moja kati ya kitu ambacho kilinivutia hiyo jana bwana ni uzalendo wa wachezaji wa timu ya taifa ya Angola ambao waliweza kuonyesha, yani walicheza bila kukata tamaa na walicheza bila kujali zimebaki dakika ngapi, na ndio maana iliwafanya wao kuweza kupata goli dakika za jioni sana sana na kuweza kuifanya timu yao kuibuka na ushindi na pointi 3 muhimu. Lakini hii video ambayo unaitazama hapo, hizo ni vurugu za mashabiki wa timu ya taifa ya Ghana baada ya timu yao kuweza kukubali kichapo cha goli 1-0. Bwana, moja kati ya vurugu ambazo zimesambaa sana mtandaoni. Ukipita mtandaoni huko utakutana na taarifa nyingi sana kuhusiana na vurugu hiyo, lakini iko hivyo ni baada ya wao kutokuridhishwa na matokeo ya kufungwa na timu ya taifa ya Angola. Sasa unaambiwa baada ya mchezo kumalizika kati ya wenyeji Ghana na Angola, mashabiki wa Ghana wenye hasira kali walianza kuharibu miundombinu ya uwanja wa Baba Yara. Ghana amepoteza mechi dhidi ya Angola bao 1-0, ikiwa ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 24 kwa Ghana kupoteza mchezo wa soka katika uwanja huo wa Baba Yara. Bwana, unaweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo pengine hata mashabiki walikasirishwa na kitendo hicho cha timu yao ya taifa kuweza kuharibiwa rekodi hiyo. Miaka 24 kwenye uwanja wa Baba Yara. Jana Ghana wanapoteza goli 1-0 kutoka kwa timu ya taifa ya Angola. Bwana, iko hivyo. Wachezaji wa Ghana walifurahi walipoingia uwanjani na kuona full house, watu wamejaa vibaya mno, ila baada ya dakika 90 kuisha na wakafungwa na Angola 1-0, mashabiki wakakifanya hiki unachokiona, kama ambavyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo mashabiki wa Ghana walichafukwa baada ya timu yao kuweza kupoteza dhidi ya timu ya taifa ya Angola. Na hii inaweza ikawa ni rekodi. Bana, mwaka jana timu ya taifa ya Ghana waliibutua Angola dakika za jioni, lakini jana pia wamebutuliwa dakika za jioni, na ilikuwa Machi 23, 2023 Ghana wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 zikiwa zimeongezwa dakika 6. Lakini jana Septemba 5, 2024 Ghana amebutuliwa goli 1-0 zikiwa zimeongezwa dakika 3. Jana Ghana akafa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani pia licha ya kuwa na mastaa wengi wakina Thomas Partey, kina Kudus pia tuliwaona kwenye mchezo huo, akina Andrew Ayew pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo, Jordan Ayew pia, lakini jana hawakufua dafu kabisa kwa taifa la Angola baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0. Kwa hiyo mimi nimekupitisha tu ama nimekuonyesha tukio hili ambalo lilitokea hiyo jana kwenye dimba la Baba Yara pale nchini Ghana baada ya timu ya taifa ya Ghana kuruhusu goli 1-0 na mashabiki wakafanya kila ambacho wamekifanya kwa kuharibu miundombinu ya uwanja baada ya timu yao kuweza kuruhusu goli hilo. Lakini ukiachana na tukio hilo, tukio lingine ambalo lilitokea bwana ni tukio la shabiki wa timu ya taifa ya Ghana hapo jana kwenye mechi hiyo ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Angola iliyopigwa katika uwanja wa Baba Yara. Bwana, kuna shabiki mmoja ambaye yeye aliingia kwenye uwanja huo na yeye shauku yake ilikuwa ni kutaka kumgusa Jordan Ayew. Na unaambiwa baada ya tukio hilo, kwa mujibu wa kanuni za CAF, Ghana watalipa fine ya shilingi milioni 27.1 kwa kosa la shabiki huyo kuingia uwanjani. Bwana, iko hivyo. Kwa hiyo Ghana pia wamepata shida hiyo, lakini ni furaha kwa shabiki ambaye yeye alitimiza azma yake ya kutaka kumuona na kumgusa Jordan Ayew ambaye alikuwa sehemu ya mchezo huo. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, kiachana na mashabiki hao wa timu ya taifa ya Ghana kuharibu miundombinu ya uwanja bwana, wamekutana pia na rungu jingine la shabiki huyo ambaye aliingia uwanjani. Kwa hiyo watatakiwa tu kulipa milioni 27.1 kwa sababu ya tukio la shabiki kuweza kuingia uwanjani. Bwana, michuano ya AFCON inaendelea na mechi kadhaa zinaendelea. Leo mechi kubwa Ni South Africa dhidi ya Zambia majira ya saa 4 kamili usiku, lakini kuna mechi nyingine ambazo zitapigwa. Burkina Faso pia watakuwa wanakipiga dhidi ya Senegali, Burkina Faso Stephane Aziz Ki, lakini pia ya Uganda The Clans pia ya Khalid Aucho pia watakuwa dimbani. Kuna michezo mingi sana ya kufuzu AFCON, lakini pia tumeona Tanzania wakianza karata yao ya kufuzu AFCON kwa sare ya bila kufungana dhidi ya Ethiopia. Mchezo unaofuata wao Tanzania watakwenda kukipiga dhidi ya Guinea. Kwa hiyo iko hivyo na taarifa iko hivyo kuhusiana na michuano ya AFCON ambayo inaendelea kulindima. Tunafahamu ligi kuu soka Tanzania bara pia imesimama kupisha michuano hii ya AFCON, lakini kubwa zaidi ni hili tukio ambalo limetokea huko nchini Ghana. Mashabiki wa timu ya taifa ya Ghana wameshindwa kabisa kuvumilia, wameshindwa kuvumilia maumivu ambayo wameyapata kuweza kuruhusu goli moja. Pengine unaweza ukasema isingetokea hii kama Ghana wasingeruhusu goli dakika za mwishoni. Pengine huenda tukio ambalo limewakasirisha na kuweza kufanya wao kuweza kuharibu miundombinu ni baada ya timu ya Angola kuweza kupata goli dakika za mwishoni. Na kama ulitazama mchezo ulikuwa ni 50-50 na namna ambavyo Ghana walikuwa wakiwashambulia, wengi waliamini kwamba Ghana wangeibuka na ushindi, lakini the way ambavyo Angola walikuwa wakicheza, namna ambavyo walikuwa wakishika mpira, namna ambavyo walikuwa wakilishambulia goli la timu ya taifa ya Ghana, ulikuwa unaona kabisa kwamba Angola kuna jambo ambalo wanalitaka, Angola kuna jambo ambalo walikuwa wamelidhamiria, na hakika mwishoni kabisa tuliona counter attack, moja kati ya counter attack bora, na mwisho wa siku tuliona mpira ambao beki wa Ghana alitaka kuokoa kwa kuupiga kwa umbali mrefu, lakini bwana jamaa akaupiga karibu, mshambuliaji wa Ghana Melson kama sikosei akatokea na kuweza kuweka kambani moja kati ya goli ambalo liliwanyamazisha kabisa mashabiki wa Ghana, iliwanyongonyesha mashabiki wa Ghana, iliwafanya wachezaji wa timu ya taifa ya Ghana kujiona hakuna jambo ambalo wamelifanya na wakalala goli 1-0. Lakini mashabiki wa Ghana wakasema msitutanie, ngoja tuwaonyeshe kwamba hata sisi pia tumechukizwa na matokeo hayo. Wakaweza kuharibu miundombinu kama unaweza kutazama hapo, na tumeona Kudus pia mchezaji ambaye anakipiga ndani ya klabu ya ndani ya taifa la Uingereza, miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemezi ndani ya taifa la Ghana, yeye pia shughuli pevu aliipata. Tuliona pia alichaniwa jezi na mchezaji wa timu ya taifa ya Angola katika harakati za kuzuiwa asiwe na madhara ndani ya taifa la Angola. Kwa hiyo shughuli pevu tu haikuwa kwa mashabiki ama uharibifu haukuwa kwa mashabiki tu kuharibu uwanja, lakini pia hata wachezaji wa timu ya taifa ya Ghana waliharibiwa vibaya mno kiasi kwamba mpaka Kudus akaweza kuchaniwa jezi yake katika mbilinge mbilinge hiyo ya dakika 90 kwenye mchezo huo dhidi ya Angola, na mtanange kumalizika kwa timu ya taifa ya Ghana kuweza kulala kwa goli 1-0. Kwa hiyo iko hivyo, mashabiki wa Ghana, ngoja tusubirie kuona pengine nini shirikisho la Ghana litaamua ama pengine itaweza kuchukua hatua kwa mashabiki ambao wamehusika na vurugu hizo, ama nini ambacho kitaamuliwa na shirikisho hilo. Tutawaletea pia taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea na tamko ambalo litatolewa na shirikisho la mpira.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.